Na itatufaa tuendelee na mambo ya elimu ya kisiasa na kiuchumi vile nimesema, kwa sababu tukiacha hiyo tunaendelea kupotea, na mwaka 2028 bado tutaendelea kuzungumza yale ambayo huwa tunazungumza hapa, na singependa hayo yafanyike. So ni jukumu letu wale ambao wataendea viti, jameni, mimi nitakupa nafasi uanze kujijenga mapema na tukuje kule tukupigie debe, kwa sababu yale ambayo tunaongea yanafaa yawekwe ndani ya sheria. Na sheria inatengeneza wapi? Sheria ya serikali ya gatuzi inatengenezwa katika bunge ya County Assembly. Sheria ya kitaifa inatengenezwa pale bunge la kitaifa na bunge la seneti vile vile. So ni jukumu letu kuendea viti hivyo. Tukiendelea kuchagua watu ambao hawaelewi shida zetu kwa sababu wanakuja na pesa ama wanakuja na mali, tutaendelea kulia na kilio chetu pia hakifiki mahali. So ni jukumu letu kujipanga kama watu wa bunge la wananchi la kitaifa. Bunge zingine zinaendelea kuzipanga zile branches zetu kama kule Westland, kule Kibra, Lang'ata na wapi wapi, Mombasa, Kisumu na pande gani, wanaendelea kuwania viti vya udiwani. Ndio tukue na sheria sawasawa katika serikali za gatuzi. Vile vile pia kuna watu wetu hapo wanaendelea kuwania vitu vingine. Msife roho, hata kama huna mali ya kutosha, jipange sawasawa na usimame kiti, kwa sababu yale tunasema yatakuwa tu kwa kitendo kama wewe huko kwa County Assembly, vile vile uko kwa National Assembly ama Senate. So wangwana, tushikane, na imeonyesha wazi ya kwamba sisi vijana ni maadui. Sisi ni maadui kwa sababu sasa tunaendelea na mambo mengine na unaona yale yanafanyika hata hapa. Na hivyo ndio wanasiasa wale wakonge wanapata nafasi ya kuingia katikati yenu na kuwagawa. Yes. Juzi mliona wengine walishika rungu. Na ni vijana rika yenu, mnatetea good governance, mnatetea serikali ikuwe sawa sawa. Wengine wameshika rungu, wengine wanakuja kuibia watu, wengine wanaingia kwa maduka. Hiyo inafanya hata wale ambao wanafaa waingie kwa maandamano hiyo kutetea haki hawakuji. Si ati ni waoga ama hawapendi kutetea nini yao, lakini utaenda mahali hata simu yako itaenda ile kidogo ambayo inafaa uendelee naye. So tuache kujidanganya. Mimi nitasimama hapa niseme tu kweli, lazima tujishike irrespective of our ethnic background, irrespective of our political affiliation, irrespective of our level in the Maslow hierarchy of needs. We must come together and talk more, not less, of social justice, and talk more, not less, of rule of law, and talk more, not less, of respect to our 2010 promulgated constitution. Bunge power. We have to come together. Let us not cheat ourselves, guys. And when we are sitting here, spearheading agendas which are for incitement, we will be seen as militia. We must stand strong na tukue, to focus kama laser beam. Uongozi wa 2027, tuwe wengi kwa county assemblies vile nimesema, tuwe wengi pale National Assembly, tuwe wengi katika Senate, na deputy governor pia tuweke mmoja wetu, ama namna gani? Ndio magavana wakicheza na serikali zao za gatuzi, impeachment mara moja, wakifuja pesa za umma, kwa sababu pesa mingi zimepelekwa katika majimbo, lakini unaona watu wameongezeka, mabilionea wameongezeka pale mtaani, watu wakiendelea kuteseka. Umaskini ni mwingi sana katika hii taifa yetu. Rural areas, watu wengine hata hawakuli, hata hapa jijini kupata chakula mara tatu ni shida. Jameni, tutaendelea hivi mpaka lini? So ni jukumu kupitia bunge la wananchi kuongea masuala ya wananchi bila kugawa watu ama kuongelesha majina ya watu vibaya. Tukue focused, tuende mbele mwaka 2027 tuende viti hivyo. Pesa imeenda mingi sana katika county government. Pesa imeenda mingi sana kule chini. Lakini hii pesa unaona inaenda wapi? Utaenda kandarasi inapeanwa, watu wana supply hewa. Barabara sijui pesa ilitolewa lini, haijatengenezwa. So wangwana, tuongee mambo ya siasa, tuongee mambo ya uchumi na to educate us, to educate ourselves proper. Ndio ukienda pale kijijini pia unafundisha wengine. Alafu watu wa media pia wanatusaidia hapa, maneno yetu yanafikia watu wengi kule nje. Ndio tuende mkondo sawa sawa. Wakikuja pale mbele kutudanganya, wewe umeerevuka na utachagua yule ambaye anaweza patia na service. So vijana, tusikuwe adui ya sisi wenzetu, tusikuwe adui sisi wenyewe. Uadui bado iko kati ya vijana. Vijana wanaanza kitu, wengine wanawapiga. So hatutaenda mahali hivyo, hatutaenda hivyo. Na tumejua haya maneno yalianza pale ukoloni. Ulikuwa unaona kuna home guards na kuna wale wana fight for wabeberu warudi kwao. So bado inaendelea mpaka leo.
Ni jukumu letu kuangalia home guards ni akina nani. Home guards ambao hawataki governance iende mzuri ni akina nani, na pia wale ambao wanataka governance iwe mzuri, tu educate wale ambao hawataki kwa njia ambayo inaheshimu binadamu na inaheshimu mambo ya amani katika taifa letu.